Okay. Mashabiki hao wa Simba lakini pia wa Singida pia wako hapa kwenye foleni hii ya kuingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mtanange ambao unasubiriwa na wengi hapa, mtanange kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa hapa majira ya saa 10 kamili. Kuanzia saa 10 kamili alasiri wataanza kuchuana hapa. Tuko na mashabiki wengi hapa wa klabu ya Simba wanaotaka kuingia. Bwana, mambo vipi?
Safi, sio kwema.
Kwema?
Salama.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge.
Ah, sio kinyonge wapi, sina kuona.
Nipo vizuri babu.
Ah?
Eh.
Vipi leo kwanza mechi ya leo maandalizi yakoje kwa upande wako?
Ah, maandalizi yako vizuri kwa upande wetu. Kwa ushindi tunajitahidi leo.
Mnajitahidi.
Eh.
Eh bwana, mnyama leo mnachomoka kwa Singida?
Sana sana. Sana.
Nani ambaye anakuaminisha kwamba akiwepo leo basi ushindi wa hakika?
Moses Phiri leo baba.
Moses Phiri peke yake?
Ah, leo ndo anaua game.
Anaua game.
Eh.
1-0 mnashinda.
3-0.
Kwa hiyo hat-trick anapiga leo.
Sana.
Ah bwana, masiara hayo.
Eh. Amna.
Singida hii?
Ah, Singida wapi babu?
Oh, si unaona wametoka huko kushinda huko ugenini kwenye uwanja mgumu kabisa.
Moja tu kana wapa kinyonga. Amna.
Pointi 3 lakini zile.
Pointi 3 sawa, lakini baba acha muziki wa Simba. Eh.
Sio poa.
Ah, acha.
Bwana, umeona huko mtaani naye amewasha taa nyekundu.
Oyo oyo oyo.
Umeona mtaani kule amewasha taa nyekundu anashinda 3-0 kule.
Ah, sawa, lakini hawezi kutufikia sisi.
Hawezi kuwafikia.
Ndio.
Si uko juu yenu pale kwenye msimamo.
Amna, hiyo si mabao tu babu. Na sisi tuna mapungufu ya mechi moja.
Eh?
Eh.
Kwa mechi ya leo ikichezwa
Tuko kwa juu baba, tunapunga hewa yetu.
Ah bwana wewe.
Eh baba.
Kwa vipi kimataifa, umeona mpo na Al Ahly tarehe 20 mnarudiana naye, lakini kwenye kundi lenu mpo na kina Wydad Casablanca. Vipi mnyama, mnafika robo finali msimu huu?
Sana sana.
Sio robo.
Sio robo.
Eh, unasema
Fenari mshikaji, fenari mshikaji.
Finali.
Finali.
Tunatinga.
Eh bwana, mnyama uhakika fika finali.
Mnyama ni uhakika. Uhakika. Na anaendelea kutisha wa kimataifa mnyama mzee.
Eh bwana, wale wote ambao mlishawahi kucheza nao, wale wote ambao mmepangwa nao kundi moja mlishawahi kucheza nao na wakawafunga, huoni kwamba watawasumbua tena raundi?
Sio kitu ya kuuliza. Yaani nikwambie mwanangu hapa Simba kilipu hii amekuja kivingine. Yaani unyama mwingi. Nikichukua pale mbele yake pale kuna Jabareke, nije nimchukue pale pili pale, nije nimchukue Chama, nimchukue Kibu D. Unaona eh? Nikirudi kule nyuma kuna Shamaroni mzee, Fondo mzee huyo. Nije nimchukue huyu Kennedy Juma, unaona? Ni mwanzo mwisho hawatoboi. Hawatoboi mwanzo mwisho. Kimataifa jamangu.
Al Ahly anatoka.
Anatoka atoki.
Al Ahly atoki.
Atoki mzee.
Tarehe Wydad.
Wydad sio Al Ahly, Wydad. Wydad.
Al Ahly tarehe 20 bwana kwenye Super Cup.
Ah, hao tumeshazoea hao mademu wetu. Eh baba.
Ahly wale watu wenu wale.
Hao wa kawaida, wa kawaida.
Bwana, Ahly mabingwa wale lakini.
Eh baba. Sawa.
Wamepangwa na
Lakini yatoka dai mwaka huu hawatoki.
Wamepangwa na mtani kundi moja. Unaona nafasi ya mtani kwenda robo finali.
Wale zimeenda kimungu mungu, hawana uwezo.
Akina nani hao?
Hawayana Yanga.
Ah, wale utoboro baba, utoboro Yanga, utoboro.
Wamefanya?
Hawa wale jamangu kwa tilipu hii hawatoboi.
Unaonaje nafasi yao?
Uhakika wamepangwa na kundi gumu Al Ahly wa mzee kibo cha mauaji.
Wanakuambia kwamba wao wana wametoka fainali ya shirikisho, sasa hivi mwendo ni mpaka fainali ya klabu bingwa sasa.
Yaani hiyo sio kitu ya kujivunia sana. Kitu kilichopita na mwaka huu ni tofauti ndugu yangu. Mwaka ule walipangiwa na timu ambao ni niseme labda ni utoboro tu, unaona? Lakini tilibu hii Al Ahly mwanangu, uhakika
Wanakuambia wanaongoza kundi pale.
hamna, hata kama wataongoza jamangu, yani mimi hapana, hawatatoboa kundi, hawatatoboa mwanangu.
Eh bwana.
Wale hamna kabisa jamaa.
Lakini si umeangalia rekodi zao wakikutana hawajafungwa mabao mengi, wanakuambia wao wameshinda moja, Al Ahly wakashinda moja, wakaenda sare mechi mbili kwenye mechi nne ambazo walikutana. Huoni kwamba ni kama wanawezana hivi?
Hamna jamangu, yani kwa kweli kimpira waga haiko hivyo. Yani mpira waga ukiteleza kosa moja mwenzako anapitia hapo hapo. Kwa hiyo ina maana Yanga mwaka huu ajipange, hawezi akatoboa. Hawezi akatoboa. Kama unabisha chukua namba yangu utakuja unitafute ndugu yangu.
Na wanakusikia, watakusikia huko.
Naam. Yani wachukue namba yangu ili watakuja kunipigia. Hey.
Msemaji wa Singida jana Bwana Masanza amesema kwamba ninyi Simba mtapewa mafuta ya alizeti na kuku, lakini pointi 3 mtaziacha hapa.
Point tatu tutaziacha hapa. Ah, hiyo ndugu yangu mimi naweza nikasema ni maneno ya mkosaji. Hey, maneno ya mkosaji. Maana kila mmoja waga anavutia kwake.
Ila kwa tilipu hii nikwambie mwanangu, Singida hata toboa kwa Simba. Simba iko vizuri na itaendelea kuwa vizuri kimataifa na hapa nyumbani hapa.
Kwa leo Singida anakufa ngapi?
Singida anakufa tatu. Tatu mtungi mwanangu.
Kama Yanga jana.
Kama Yanga jana jamani. 3-0 jamani.
Wanakuambia 3.
Singida lazima atakula tatu.
Wanakuambia wenyewe ndio mnasema kwamba Simba wanacheza mpira mbaya, mara kocha sijui aondoke hivi, si ndio nyie mashabiki?
Unajua mwanangu, hilo kwa sisi mashabiki mara zote waga tunahitaji ushindi, sawa? Unapoona timu inataka kuyumba, kwa wewe mshabiki, na maana lazima utakuwa na pressure ya kusema kana kwamba labda mwaka huu sitatoboa. Lakini kwa soka ina maana soka huwaga linabadilikaga muda wote. Mimi ninavyoona Simba kwa mchezo uliopita, mlikuwa yani kama nyinyi waandishi wa habari najua mlishuhudia soka la Simba. Walikuwepo vizuri na tuna uhakika wataendelea kutupa mambo yale yale ndugu yangu.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unasema kwamba kocha aondoke, Simba haichezi mpira mzuri, ni wewe?
Hamna.
Sio wewe?
Sio mimi ndugu yangu.
Ah bwana.
Sio mimi ndugu yangu.
Lakini vipi boli linatembea? Boli litatembea leo hapa?
Boli litatembea mwanangu. Tulishaanzia na kule nani Tanzania Prison. Kwa hiyo hapa Singida ndio tutamaliza mchezo.
Ah bwana.
Tutamaliza mchezo na tutaendelea kumaliza.
Bwana, Azam kule wapo kileleni, nyie mpo nafasi ya tatu. Nadhani mpaka msimu unaisha, msimamo utakuwaje?
Msimamo ndugu yangu mwaka huu ni kuhakikishia ndugu yangu, yani kombe lazima litabakia Msimbazi. Kwa sababu tumeshaanzia na ngao ya jamii, kwa hiyo mwaka huu makombe yote yatabakia Msimbazi. Hata kama watasema Simba ina maana na suasua, hayo yatakuwa ni maneno ya mkosaji tu. Kwa hiyo mwanangu, Simba ni uhakika atachukua makombe yote.
Watani zenu wanasema kwamba msimu huu wanachukua tena, kwa sababu wanasema malengo yao ni kuchukua mara 10 mfululizo.
Naam.
Wanasema wanachukua mara 10 mfululizo sasa.
Naam.
Watani zenu hao.
Wao lazima waseme, maana kila timu kama nilivyotangulia kusema awali, kila timu ina maana waga inavutia kwake. Kwa hiyo na sisi mnyama wetu ina maana lazima mwaka huu tunachukua makombe. Kwa hiyo wao wameshaishia na wameshafikia kikomo cha kuchukua miaka mitatu hiyo. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa Simba. Mwaka wa Simba, mwaka wa Simba, mwaka wa Simba.
Bwana, shukrani.
Oyo!